Fande,
Halo kijana. Hey, Bazenga kwani bado hujafika?
hata nishafika lakini noma kidogo hapa.
Wow, ngori gani?
Hii gari imekuwa na issues kidogo. Nimekwamia tu hapa kwako.
Hebu kiasi nafika hapo saa hizi, nafika hapo saa hizi.
Sawa sawa, fika haraka.
Halo my guy. Hey, long time nakuaje? Hebu ngoja kidogo kiasi tu kiasi.
Kata simu, kata simu.
Eh, kuna bazenga wangu alikuwa anakuja kunitembelea amekam. Halo my guy.
Ah, ni aje?
Hey, long time bana.
Uko fiti?
Hey, na siku hizi una glow.
Eh?
Nasikia kazi ni online trading.
Ni God mazee.
Mnakula pesa kukula, mnasema tu ni God.
Wapi wapi wapi, ni God tu.
Tena kwani kirai imefanyaje kirai?
Hii hapa imekuwa tuna shida kidogo.
Ehe. Ehe.
Of late imekuwa ikitoa sauti kelele kelele kidogo.
Nilikwambia wachana na hii kirai, hii kirai KCQ na ni kitu tu brandi. Mbona inakaa hivyo?
Wacha.
Na zinakaa tu brandi brandi.
Kitu iko fiti.
Ehe, noma ni gani?
Noma ni imekuwa na kelele kelele kidogo hapo hivi.
Ehe.
And then ikija hivi imekuja ikatoa hiyo sauti, then ika break.
Eh. Eh, manze jo.
Nimejaribu kuiwasha kuiwasha tena, haiwaki.
Iza, iza naelewa. Eh, manze lakini usijali, niko na mtaratara safi sana sijui.
Uko na mek?
Hey, mimi niko na mtaratara safi sana sijui kama umesikia.
Nini?
Wanajitanga Gialfyi One Stop Automotive Mechanic.
What is that?
Ai, wacha nikupeleke na mtara.
Eh?
Wacha nikupeleke na mtara. Sasa kuna mtara fulani hapa inajiita Gialfyi Automotive App. Iko mneti. Hii mneti iko kila mahali, iko TikTok, iko Facebook, iko Instagram. Na wako na web pale yao inakuanga imeandika info@gialfyicarclinic.com.
Mko hata Twitter?
Tuko hadi Twitter, tuko hadi Instagram.
Ala. Eh. Eh.
So hadi YouTube pale tunapelekanga mavijana na maclasses. Tuko na mtaratara mingi. Najua hiyo shughuli, wacha kwanza nikuconnect na mechanic mwenye anakuja ashughulikie kitu, nikukueleze in details. Si sawa? Mimi nataka uregister, mimi sitaki uteseke tena. Ati bro unakuja kutembelea Afande Deeno alafu unakuja kuteseka. Unatesekaje? Mimi hadi nasikia kulia.
Itakuwa shida.
Yezi kwa economy inasumbua watu na bado unateseka. Hey, unasumbuka na vitu kaa hizi.
Na bado tunateseka.
Sasa acha tuingie hapa kwa mneti, nikupige connection pale, nikuonyeshe venye mtara yupo pale.
Yeah.
Pale naingia pale hivi napigia nachukua namba moja ya ule mechanic mwenye ako karibu msee, unaona? Sasa una get sasa kwa hii ni Gialfyi Car Clinic app, unakuja tu hapo unafinya tu hapa. Ukishafinya tu hapa, ukitafuta ma mechanic unapata pale namba ya kwa, unapata wase wako karibu na wewe. Unamdungia simu kama huyu jamaa anaenda kumpigia tu simu saa hizi na nakamtu hapa saa hizi. Inaleta mpaka location place huko.
Ina operate kama cab.
Ni kama kabu tu hivi.
Ah.
Venye by the way ni ukweli. Venye unaanga venye makabu zuzi operate, hivi ndio operate.
Yeah. Ah, that's awesome.
Kuja kuna jamaa gari yake imeharibika hapa. Sasa. Mimi sielewi, wewe kuja tu uone. Wacha nafika tu saa hii. Saa hii tu.
Sawa.
Simeleta location. Saa hii. Nikwambia wazee wakae. Bazenga, ushalipwa. Right on time. Ah, Omera. Ena baba.
Leo hapa nikija kusalimia Afande Deeno ndio nimesikia imetoa hiyo sauti and then ika break in a way that haija break mara moja.
My learned friend.
Yeah.
Hii jamaa mimi kusambia yeye atende ni mambo yeye gari kitambo. Kutoka kitambo KCQ sasa hivi we are out of KCQ. Tumefika sijui KDB.
KDQ.
Sasa KDQ.
KDQ.
KDQ. Mwaka imekesa kwesa. Sasa hii gari yake inakuja mara inazimazima, mara saa zingine inapoa poa. Na mimi juu unajua mimi niko na watu wazuri wanafanya kazi na mimi. Nimeona lazima nipigie we cause you trust you. Si amekueleza shughuli ni gani?
Openja.
Hey, Omera, ang'eyo ni ja engineer.
Yeah.
Ang'eyo we ni ja daktari. Can you fix this?
Mati loso maber mati sana.
Sani sani.
Sani.
Ang'eyo.
Awe chapa kazi yako basi.
Ni ja tich.
Ah,
Sasa nilikuwa nataka kwanza nikupeleke na shughuli ya huyu msanii anaitwa Gialfyi Car Clinic.
yeah.
Ni app fulani manze nakwambia iko available. Uko Mshadha, uko Nairobi, uko Machakos, Thika, wewe unakuja tu hapo unafanya shughuli kama hizi. Unakuja hapa inaweza kuonyesha hadi venye tunafanya kazi na wasee wengine wako nje hii, nje nje. Leta simu yako bro. Leta simu yako bro. Unafungua tu hapo kwa Chrome. Ehe, umefungua kwa Chrome. Unarudi nyuma, una type vizuri hapo Gialfyi.
Yeah.
Sasa unaona ukisha sign in kwa hiyo Gialfyi, unakuja hapa, una sign up. Juu ni mara yako ya kwanza. Unaenda hapo unaweka username, weka vitu zako. Weka vitu zako hapo hivyo. Zako tu zenye unatumianga, si ndio? Ehe, kuja hapo hivyo pia. Ehe. Ushaweka pia already. Ehe.
Available mechanics.
Yes, unaona wako hapa. Search by location. Yaani ile mtaa huko, tulia, tulia nikupeleka na mtaratara. Kuna ka model ama name of all speciality. Ni shida gani unaelewa? Lakini kitu ya muhimu location ndio kwanga rahisi. Unakuja na ka location ya kwako hapa hivi. Kama hii area tunaona tuko area ya Gatundu. Huko ni Gatundu. Na ukisha area ya Gatundu tu hapa wanakuja. Haya, unakuja na feed in, ukishamweka hapo hivyo, si unaona ndio wamekuja. Umewacheki hujawacheki?
Ah, kitu iko fiti sana.
Si unaona kama huyo muri wa mali nilimpigia simu akakam. Hata huyu next ukimpigia simu anakuja. Hii kitu iko Kanairo, hii kitu iko Machakos, iko Kite, yani kila mahali. Na on top of that, hawa wasee wamejipanga. Ni mamuri wamejipa.
Panga.
Malizia, kwani uko njani kubaya lunch?
Niko njaa, nimetaabika huku.
Wako na makadi za kwao. Hii ndo namba sasa ya CEO, madam mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Madam mwenyewe, madam anatengeneza mavijana mboka.
Yeah.
Na anakurahisishia connectivity yako na mechanic.
Kazi. Yeah.
Yani ako available, ako each and everywhere. Wako TikTok, wako Facebook, wako Instagram.
Hadi Twitter.
Hey. Mbona unangoja nikwambie?
Ah, kitu iko fit. Na t-shirt zenu za white.
Hii t-shirt ni ya white.
Hebu
Cheki manyu venye imechorwa.
your one stop
Bazenga mwenyewe. Ehe.
platform to get your car service done and delivered on time.
Ehe.
Na hii kitu ni ukweli by the way.
Kwani si nimepiga ndugu akakamu?
Nimeona vile amekama haraka sana eh?
Si nimepiga ndugu akakamu? Kuna story nyingine unadai?
Haraka sana. Ah, mimi sina neno.
Hebu kuja. Omero odhi nade?
En maber, en maber.
En maber?
Eh, uti.
Oseting'o maber.
Eh.
Ang'eyo. Huyu ni one of the finest. By the way, maclients wengi upenda kurefer, upenda kuchukua jamaa.
Yeye ndiye daktari eh?
Hii ndo daktari mwenyewe. Na nakwambia gari, unajua gari ikiguzwa guzwa na Omera.
Daktari mwenyewe.
Hey, hey.
Mati hiyo.
Hey, hii sasa kama itamaliza hii mwaka kama haijakuwa fiti, wewe nipigie simu nikurudishie pesa yako. Bazenga mwenyewe, bazenga mwenyewe.
So umepata issue ilikuwa?
Starter. Starter ilikuwa na issue. Pia kuna waya zingine ilikatika nikaunganisha. Saa iko sawa.
Mano fine fine. Mimi namwaminia. Na ukipata shida tu wewe nipigie simu. Pesa yako mimi nakurudishia, si ati nini. Tumepiga hii shughuli na mavijana na hii shughuli by the way imetengeneza mavijana mboka.
Mboka.
Uko umeenda kwa ofisi, yani kwa hiyo yard ya garage. Uko kejani, uko kazi. Wewe unaweza uko tu kwa yard ya kwako. Na unajua bosi hajui shughuli yako unafanya mneti na hakuna kazi.
Yeah.
Kidogo kidogo kwa simu ndio hiyo.
Yeah, kumbe hata mechanics wana shine kwa mneti huku.
Kwa mneti mbaya, wako connected.
Ah.
Shughuli rahisi ya sapa. Unangojanga nini? Si ulikuwa umeona bei pale venye ilikuanga bei? Bei ni fiti. Sorry, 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 sorry.
So kitu inakupeleka aje? Na kuona tu na unafanya mambo kwa mitandao.
Ai, mneti lazima tutese bro, kidogo kidogo na kusaidia Wakenya.
Eh, na kusaidia Wakenya. Eh, muhimu.
Unajua mimi ni kijana utumishi kwa wote.
Utumishi kwa wote.
So lazima ni make sure nashughulikia wase sana.
Brian, umemaliza mambo yako eh?
Yes.
Osep na kabisa.
Nimemaliza mambo yangu.
Kitu iko fiti.
Kazi iko sawa.
Mimi nashukuru sana.
Yeah.
Na ni vizuri ume come through haraka sana eh? Sikuwa natarajia hivyo but nimelearn kitu leo. Next time nikikwama nakupigia, nikikwama mtaa ingine unfamiliar natumia ile app.
Si ndio?
Tumia tu hiyo
Si nimeshukuru? Sina kwa M-Pesa.
Si ndio? Kwa M-Pesa
kwa M-Pesa ni
Hiyo hiyo tu namba eh?
teketeke.
yeah.
Tichi maberber omera.
Donge.
Ineni?
Mano ber.
Ni sawa kwambia mimi na connect wewe na makazi kubwa kubwa.
Yeah.
Kijana hii iko na kampuni yake pia inaitwa Tarif Media. Ukitaka kupigwa wa mbicha, ilongi nade kinene kamera.
Kamera.
Kwa kamera hii ni Jaluo inaitwa aje?
Picha.
Picha.
Eh.
Ukitaka kudangua picha, dongia mimi na connect. Ukiwa na harusi kubwa kubwa, dongia mimi.
Haya.
Si mwana makajana.
Tena namba ni hiyo hiyo tu yenye umetumia M-Pesa.
Namba ni hiyo hiyo.
Anytime, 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 si ndio? Sasa nataka nikupiga makadi juu unajua lazima pia mavijana wapate kazi, si ndio? Uende waambie mavijana wengine huku, sikia mheshimiwa nini? Unajua sehemu ya mkobo lazima uko
Sikia serikali.
unaseka mzuri. Hapana kaka kimalamala hivi. Yeye pelekea Odhiambo, pelekea Omondi, mwambie Afande Deeno ako na mipango mzuri kwa mayouth.
Haya. Eh.
Nimekuletea application.
Yote iko hapa.
Soma application, kila kitu iko hapa. Kama uyuko Facebook, unatupata TikTok. Kama wewe upendi TikTok unasema ati ni ya wanawake. Unajua wanaume wa siku hizi wanaongea.
Eh, si ndio mnatembea tu.
Unaingia mpaka Instagram.
Eh.
Tuko Twitter, my learned friend.
Haya.
Usisote ukiwa na Afande Deeno huko Mukuru kwa Njenga.
Ah, fiti.
Are you getting me my point bana?
See you later.
Hata mimi nimeshukuru, your response was perfect.
Eh. Yeah.
Keep that.
You are welcome again.
Aye, thank you. Jack Baba, wanere.
Umeona vijana wangu wanachangamuka?
Vijana iko sawa.
Sasa tuende mimi nipeleke wewe kwa ginene oti inaitwa nyumba.
Ingia huko. Ingia huko.
Mzuri sana, that's my learned friend. He works from Qatar actually. Sasa kama wewe iko na vijana wako huko, vijana wanakaa chini huko maidula. Patia wao hiyo card. Tell them to register.